Yes bana, mambo vipi? Hapo uko poa, uko fresh na siku yako inakwenda poa kinoma noma, au sio? Anyways, hii ni time ya infos kama kaa kutokea ST Bongo, Menito Kelvi na MIC. Yo, moja kati ya taarifa ambayo sahii ni kama inakimbiza huko kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa Toto Badi Marioo TZ au sabana. Yes man, bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, star wa muziki wa Bongo Flava Marioo ameweza kuachia rasmi orodha ya nyimbo ambazo zitapatikana katika albamu yake ya pili ambayo inakwenda kwa jina la The Good Son. Man, albamu hii ni ya pili kwa Marioo na katika maisha yake ya sanaa ya mziki, na of course imebeba jumla ya mikwaju 17, au sio? Yeah, ni mikwaju 17 ambayo imepatikana kwenye tracklist ambayo wiki iliyopita tuliona aliweza kuachia cover, lakini leo hii ameweza kuachia ile tracklist kamili ambayo imebeba jumla ya nyimbo 17. Na kwa haraka haraka nikupitishe tu kwenye nyimbo ya kwanza mpaka ya 17 na katika hizi nyimbo I see kwamba kuna nyimbo kama Hakuna Matata ambayo tayari ishakuwa released, ngoma kama Unanichekesha pia nayo iko released kwa maana watu tushaisikia, lakini kuna ngoma kama ya 2025, Y na nyinginezo. Lakini kwa haraka haraka hapa nikutajie kwenye albamu hii wasanii ambao wamekuwa featured ama ambao wameshirikishwa kwenye albamu hii ni pamoja na mwanamuziki Harmonize TZ Konde Boy kwenye ngoma ya namba 8 inaitwa Wangu, na wote tunafahamu bwana Marioo akikutana na Harmonize venye inakuanga, si ndio? Lakini pia kwenye albamu hii kutoka international level nimeona msanii Pato Ranking kutoka Nigeria ameapia humo ndani, lakini pia King Promise, bila kumsahau Joshua Baraka. Anyways, kwa haraka haraka tracklist ambayo imebeba ngoma hizi 17, ngoma ya kwanza ni ngoma ambayo ameipa jina la Alhamdulillah. Hatujajua humo ndani Alhamdulillah anamzungumzia mtoto wake P kama ambavyo alisema atamzungumzia ama atamwimbia, mimi naye hatujui ama anazungumzia mahusiano yake. Anyways, sijui. Lakini katika album, katika ngoma namba 2 ni My Daughter. Of course hii itakuwa inazungumzia moja kwa moja mtoto wake, si ndio? Yes, na kwenye tracklist hii ya ngoma 17 zinazopatikana katika album ya The Good Son ya Marioo, track namba 3 ni ngoma ambayo ameipa jina la Soba akiwa amemshirikisha Ali Kiba. We all know Ali Kiba na Marioo pia wakikutana hiyo mashup yao, vile ambavyo huwa wanafanyaga au Soba na vile ambavyo huwa wanaua. Lakini katika tracklist ya ngoma 17 za album ya Good Son, nafasi ya 4 ama ngoma namba 4 ni Nairobi ambayo amemshirikisha BN wa Sauti Sol. Yes man, kutokea Kenya pia, na Nairobi inasadifu jina la mji mkuu wa Kenya, si ndio? Lakini ngoma namba 5 ni ngoma Dar es Salaam. Hapa tujajua itakuwa ni amapiano, bangers ama ni nini. Anyways, wacha tusubiria. Lakini pia Happiness, hiyo ni ngoma namba 6 akiwa amemshirikisha Ken Soul, naye pia ni kutokea Kenya. Ngoma nambari 7 ni Salio, hii yuko mwenyewe. Nafasi ngoma ya 8 kwenye tracklist hii yenye ngoma 17 ni ngoma ya Wangu ambao wameshirikiana na Harmonize. Hapa tutarajie kwamba watu watalialia sana humu nini na vitu kama hivyo. Lakini ngoma namba 9 ni My Eyes akiwa amemshirikisha Pato Ranking kutoka Nigeria. Ngoma namba 10 ni Pini kutokea kwake Marioo pamoja na Aslay, pia amekula features humu ndani. Nafasi ya 11 ama ngoma nambari 11 kwenye tracklist ya ngoma 17 ni ngoma aliyoipa jina la Pini akiwa amemshirikisha LA. Lakini ngoma nambari 12 ni No One akiwa amemshirikisha King Promise, na ngoma nambari 13 ni Hai ambayo humu ndani amemshirikisha Joshua Baraka. Hii I feel like kama ni kind of gospel fulani hivi, inspiration na vitu kama hivyo. Najaribu kuguess, acha tuone. Lakini nafasi ya 14 ama ngoma nambari 14 ni Why. Wote tunaifahamu hii ilishaitokaga. Na ngoma nambari 15 ni 2025 akiwa amemshirikisha msanii wake Stans, na namba 16 ni Hakuna Matata ambayo wote tunaifahamu Bangers hiyo, na nambari 17 ni ngoma ya Unanichekesha. So tukianzia nambari 14, 15, 16, hizi ni ngoma ambazo tayari zimeshawahi kusikika kwenye masikio yetu, na of course Marioo ameannounce kwamba albamu hii itaweza kutoka mwishoni mwa Mwezi Novemba. Wacha tusikilizie tuone albamu hii itakuwa imebeba vitu gani na itakuwa imebeba mziki wa aina gani. Tunamfahamu Marioo kwenye ngoma za Amapiano, tunamfahamu Marioo kwenye Bangers, kwenye Kind of Trap. Wacha tujienjoy na hii albamu yake itakuwa na mikwaju ya aina gani. Bana, hii ni ST Bongo. Sasa kusubscribe, like na share. Mimi naitwa Kevin.
ST Bongo, nyumbani kwanza.